Ambapo serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 9 kwa ajili ya programu ya mafunzo ya kukuza ujuzi kwa vijana yatakayoanza mwaka 2024, lengo likiwa ni kuwawezesha vijana kukabiliana na soko la ajira na kukuza uchumi binafsi na wa taifa kwa ujumla. Waziri Profesa Joyce Ndalichako ameyasema hayo jijini Dodoma katika mahafali ya 40 ya chuo cha ufundi stadi VETA Dodoma na uhitimishwaji wa mradi wa E4D ambapo vijana 6,000 wanatarajiwa kufadhiliwa na mafunzo hayo. Taarifa zaidi na Linus Gamarwa.
Paulina Chuma, muhitimu wa shahada ya kwanza katika biashara, binti aliyekata shauri ya kuweka vyeti vyake kabatini na kufata ujuzi VETA Dodoma chini ya mradi wa E4D, kwa sasa anajivunia uamuzi wake mgumu.
Ukiwekeza kwenye hicho kitu, akili yako na moyo wako, unaweza ukafanya kitu kizuri. Kwa hiyo pia nawahamasisha wanawake tusibweteke nyumbani, wainuke. Sisi ni wanawake, lakini tupo kwenye uchomeleaji, hatujakomaa mikono, hatujapoteza urembo.
Hata Faraja Beatus aliyekimbia shule akiwa darasa la tatu anasema ujuzi haubagui elimu katika kuinua uchumi wa vijana.
Nina vijana watano ambao niko nashirikiana nao katika utendaji kazi, na hata hivyo, kwa sababu nimeshapata ongezeko la vitendea kazi, natarajia kuongeza vijana.
Hii ni katika mahafali ya 40 ya chuo cha ufundi stadi VETA Dodoma na uhitimishwaji wa mradi wa E4D ambapo wataalamu wanasema ulimwengu wa karne ya 21 unatawaliwa na wenye ujuzi.
Tunaangalia kumpa mtu ujuzi unaoweza kumpa ajira ili apandishe kipato cha maisha yake binafsi na kwa kufanya hivyo tunapandisha uchumi wa taifa kwa ujumla.
Mradi huu umenunua vifaa vya bilioni 2.3. Ni vifaa ambavyo vina ubora wa juu sana.
Serikali ikawasha nuru kwa vijana wenye ndoto kubwa.
Serikali imetupatia bilioni 9 katika mwaka wa fedha 23/24 kwa ajili ya kukuza ujuzi. Mwaka mpya Januari tunaanza na vijana 6,000.
Vijana 9 wamepewa vifaa kama mtaji wa kuendeleza ujuzi wao baada ya kushinda shindano la mtaji mbegu chini ya mradi wa E4D kati ya vijana zaidi ya 600 walioshiriki shindano hilo. Linus Gamarwa, TBC.